Kwa hiyo kwa namna hiyo hatutegemei kwamba watoto watapoteza masomo kwa sababu ya kutafuta mahali pa kwenda kujisaidia au kwa namna ya kupata magonjwa kutokana na mlipuko wa magonjwa. Na kwa kasi hii tulionayo, mtegemee kwamba katika wilaya ambazo zitafanya vizuri kwenye kampeni ya usafi wa mazingira na Karagwe lazima tutatekeleza, tutakuwa katika stage nzuri sana.
Ni Mwalimu Simon Byarugaba ambaye ni mratibu wa kampeni ya usafi wilaya ya Karagwe akieleza jinsi wanavyoendelea na mapambano ya usafi wa mazingira sambamba na kuweka wazi mbinu wanazozitumia ili kuhakikisha wilaya hiyo inakuwa mfano bora Tanzania nzima.
Mimi kwa majina ninaitwa Mwalimu Wilson Simon Byarugaba. Kwa cheo mimi ni afisa elimu ya watu wazima, lakini pia mimi ndiyo mratibu wa masuala ya kampeni ya usafi ndani ya wilaya ya Karagwe kwa upande wa elimu.
Mpaka sasa hivi ni kwa kiasi gani unaweza ukasema mmefanikiwa kwenye hili swala?
Hili swala naweza nikasema tuko kwenye hatua za mafanikio ambazo ni kubwa mno ukilinganisha na tulikotoka, kwa sababu takribani sasa tunazo shule zisizopungua kama 10% mpaka 13 tayari tumeshafikisha maji ambayo ni safi na salama, lakini pia tumepata vyoo vya kisasa kwa ajili ya wanafunzi lakini na kwa ajili ya walimu. Shule tunazosimamia kwa ujumla wake ni 120, za serikali zikiwa 114 na za binafsi zikiwa shule 6. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Karagwe tunakuwa na bajeti za kila mwaka tunazoweka kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa vyoo bora, lakini pia na kusambaza maji pale shuleni. Lakini halmashauri kama halmashauri haina uwezo wa kuweza kutandaza mfumo wote wa maji kwenye shule. Kwa hiyo tunakuwa na wadau muhimu kama unavyoona leo tuko mahali hapa, lakini tumekuja kuzindua mradi ambao tumeupata kutokana na wafadhili wetu wa Jambo for Development, ambapo wametupa asilimia 60, lakini na sisi kama halmashauri tukaingiza asilimia 30, lakini jamii pia ya mahali hapa Akishaka kwenye kata ya Nyabionza na wenyewe pia wamechangia asilimia 10 ya kuweza kukamilisha huu mradi. Kwa hiyo hao wote ndio tunaunganisha nguvu kwa ajili ya kuendelea sasa kufanya hizi kampeni za usafi, kuhakikisha watoto wetu wanakwenda shule, lakini wanapata maji safi na salama, wanapata mahali pazuri pa kuweza kujihifadhi. Mahali hapa, miradi iliyotekelezwa mahali hapa, mradi wa kwanza ni kisima hiki cha maji ambacho kina takribani lita 180,000. Hiki kisima kimejengwa na kwa kushirikiana na wafadhili wetu, lakini na halmashauri pia ikiwa imeweka zile asilimia 30 ya gharama zote za mradi ambazo zilikuwa ni milioni 83, milioni 83, milioni 83 na 838,962. Kwa hizo ndio gharama zilizotumika kwa ajili ya kujenga hiki kisima cha maji, lakini kujenga pia matundu 16 ya vyoo ambayo tayari nayo yamekamilika. Lakini pia tumefunga filta ya maji. Filta tu peke yake ya maji imegharimu takribani milioni 5. Hiyo ni kwa ajili ya kuchuja maji ili watoto sasa waweze kupata maji ambayo ni safi na salama kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo kwa namna hiyo hatutegemei kwamba watoto watapoteza masomo kwa sababu ya kutafuta mahali pa kwenda kujisaidia au kwa namna ya kupata magonjwa kutokana na mlipuko wa magonjwa ambao huwa unasababisha vijidudu fulani ambavyo vinasambaza magonjwa. Hicho kitu hatutakitegemea. Kwa hiyo kwa namna hiyo afya za wanafunzi zitakuwa zimeboreka, na hivyo sasa kuruhusu mahudhurio ya wanafunzi kuwa mazuri darasani na taaluma ikawa imeboreka kwa kila mmoja. Huwezi kutoa elimu iliyo bora kama watoto hawana mahali pa kuweza kufanya nini? Kujihifadhi, lakini hawana vyumba vya madarasa mahali pa kusomea. Kwa hiyo kwa namna hiyo yasipokuwepo madarasa ya kutosha, lakini miundombinu kama hii ya visima vya maji na maji salama pamoja na matundu ya vyoo ya kutosha, hakika elimu yako unayoitoa haiwezi kuwa Kuwa bora, kwa sababu kuna vitu vya msingi inakuwa inavikosa. Kwa hiyo mimi nipende kutoa shukrani kwa shirika la Jambo Bukoba, na sisi tunaendelea kuahidi kwamba tutaendelea kuwaunga mkono vyovyote iwezekanavyo, tuhakikishe lile lengo ambalo serikali yetu imekusudia tuweze kulifikia. Jambo la pili, mimi naendelea kuhamasisha wananchi wote kwamba swala la uchangiaji katika kujenga miundombinu ya shule ni jambo muhimu sana, kwa sababu sisi tunachokifanya ni kutoa huduma za kijamii tukiwa tunalenga kwamba kesho na kesho kutwa tupate jamii ambayo imeelimika, jamii ambayo inajitambua, jamii ambayo inapenda kufanya mambo ya kimaendeleo.
Karagwe tuitegemee kuiona katika hali gani kwa upande wa kupambana na usafi wa mazingira?
Kwa kampeni hii tunayoendelea na kwa kasi hii tulionayo, mtegemee kwamba katika wilaya ambazo zitafanya vizuri kwenye kampeni ya usafi wa mazingira na Karagwe lazima tutatekeleza, tutakuwa katika stage nzuri sana, kwa sababu tunao sasa wadau ambao wanaendelea kutuunga mkono, lakini na sisi kama halmashauri kupitia mapato ya ndani bajeti zinatengwa kwa kila mwaka, na ukiangalia bajeti zetu zinakuwa zinaongezeka kila mwaka. Kwa mfano unaona kiasi tulichokuwa tumetenga mwaka jana na mwaka huu, unaona cha mwaka huu kidogo kiko juu. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunapanua wigo kuzifikia shule nyingi zaidi.